Nyie malaya, hebu wakati mwingine muwage na huruma. Ndio anapokuletea mishahara, muulize maswali ya ufahamu. Umeniletea zote hizi, mimi ni jambazi, mimi ni mwizi, mimi nakula mali ya mtu ambaye sijahudumia. Umemwachia ngapi mwenzangu anayekufulia nguo, anakupikia, anakulelea watoto, umemwachia ngapi? Umeniletea zote. Alafu na nyinyi mnasema hii ulioniletea haitoshi. Jambazi wewe. Haitoshi pesa ya mume wa mtu. Baba, hivi hata akili ya kuzaliwa tu umepotea. Tuache Roho Mtakatifu hawezi kuishi na wewe ulivyo mchafu. Lakini hata akili ya kuzaliwa haikusaidii kwamba huyu mama tulitoka naye mbali. Haikusaidii kwamba huyu mama umbo lake limeharibika kwa sababu ya mimi kumzalisha watoto asubuhi na jioni. Mitoto yangu imemunyonya. Wakati unamuoa huyo mama ilikuwa inasoma saa 6. Mitoto yako imemunyonya. Sasa hivi ni saa 12 jioni. Alafu unaanza kusema hapendezi. Hapendezi. Anapendezaje na hiyo mtoto? Anapendezaje? Yule mama akaniambia omba maombi magumu. Nikasema ombi gani mama? Akasema huyu baba arrest in peace. Akasema afe. Nikasema unaongea kitu gani? Akasema wachungaji walisema mpaka kifo kitakapowatenga. Lakini nikimwangalia sio wakufa kesho, bado ana afya kamili. Akajiuliza, nitaishije na mateso haya? Kuna watu wanateseka. Kuna wamama wanateseka kimya kimya. Tena wengine wamama wanaoteseka ni wake za watumishi, wake za wachungaji wengi wanateseka. Hawawezi kusema kokote, anaogopa kumharibia mume wake huduma yake. Mama yuko humo anaumia, anasema nikitoa siri za mume wangu wamefukuza kanisani. Anasema Bwana Yesu, roho yangu mikononi mwako nimeiweka. Maana naishi na mtu anaitwa mtumishi lakini jambazi, ana roho ya kikatili. Mnafikiri huduma tunazozifanya bila wamama hawa hatuwezi kupata heshima? Heshima tunaipata kwa sababu ya wanawake hawa. Hata kama hajui kuhubiri, hajui kuomba, hajui kusema chochote mbele ya kanisa, uwepo wake ni generator. Ni generator. Leo tunaona mwanga hapa, mataa yanawaka, tunayasifia. Generator liko mahali, hakuna atakayelisifia. Tutasifia taa, tutasifia nini, lakini kinachozalisha huo umeme hakitambuliwi. Ni kama hivi nahubiri, watu watanisifia mimi. Mgogo amehubiri, amefundisha, lakini waliofunga vyombo mpaka mkasikia, hakuna atakayewataja. Hakuna. Wote tutatoka hapa bila kuwatafuta. Kwa mafundi mitambo, umefanya kazi nzuri, tumemsikia Mgogo, tutainuka na Mgogo. Ndio maana hata hela mmeleta hapa hamwezi kuleta kwa mafundi, hawatambuliki. Ndio maana kuna watu mbinguni watavaa taji zenye kung'aa kuliko tuliojulikana. Kwa sababu gani? Sisi wengine thawabu tulianza kupata duniani, watu walituletea. Lakini ziko huduma ambazo duniani hazina thawabu, mbinguni zitaheshimika. Zitaheshimika. Hao waliofagia kanisa na kumwagilia maji, mbinguni watakuwa na thawabu kubwa kuliko sisi tunaohubiri. Kubwa. Maana ziko huduma hata wachungaji hawazijui. Ni kulaumu tu. Hamkufagia. Hamkufagia.
Ni kulaumu tu. Hey, Mike, vipi? Yaani mpaka Mike isumbue ndo mgundue yupo. Ni hatari. Ni hatari kuishi na mtu ambaye hana Mungu ndani. Ninaposema wa baba, simaanishi wa mama ni malaika. Simaanishi hivyo. Simaanishi hivyo. Kuna wababa mnawaona hapa wanateseka, lakini hawana kwa kusema. Hawezi kusema. Msione wachungaji hawa basi haleluya, haleluya. Wengine wanavyoteseka nyumbani na wake zao. Tena kuna tumama tukorofi kuanzia Jumamosi siku ya posho na Jumapili asubuhi kanakaa kama kapepo mtu hivi. Yaani ukiambia nipeleke maji bafuni, kwani wewe una mikono? Sijui neno, kwani wewe. Yaani nataka kukoroge, ukifika pale neno liwe limepotea. Ndio siku ambazo tulikuwa kwenye semina za wachungaji na waambiaga wachungaji, be careful siku ya posho mpaka Jumapili asubuhi. Hizo siku jitolee. Chemsha maji ya kwako na ya kwake. Pika chai, kanga mayai. Mpeleke bafuni, ikiwezekana kamsugue, kamuogeshe. Ikiwezekana mpake mafuta, mvalishe magauni. Uwe mpole siku hiyo ili kutunza uwepo wa Mungu katika maisha yako. Ndio. Kuna wababa hawasemi, hawezi kusema mateso walionayo. Kwa nature ya mwanaume kujitangaza kwa wenzao kwamba naonewa huku ni ngumu. Ni ngumu. Ukimuuliza mnaendeleaje? Ah, we are doing fine. Ah, we are well. She's doing well. Anaendelea vizuri wakati hujalala chumbani, umelala kwenye sofa. Amekakimbia kama chumbani. Sio kwamba chumba kina kunguni. Kuna kunguni mtu. Mama kana mdomo kakianza kupepeta. Pepe, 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 pepe. Baba watu hana kwa kwenda. Msione wanaume wengi wanakaa usiku kwenye wanacheza karata. Naingia kingi we. Saa 2 nitaenda. Naingia keke. We, saa ngapi nitaenda? Kule nyumbani kwa moto.